Tuwe ni watu wa kiasi, tuwe ni watu wa kiasi. Hii mikopo kuchukua pia kwenye ile mikataba hatusomi. Kuna sheria ngumu sana zilizo kwenye eneo moja tu kufanya kazi zako vizuri. Watu wengi wamechukua mikopo, matokeo yake imewahuzunisha. Wameuza ndani ya familia zao kila kitu ndani, pia kuishi wamekuwa ndani zao. Mambo haya tu ni mambo yanayohuzunisha sana. Waomba ya kina mama, mnapokuwa wakati mwingine mnachukua mikopo na wale watu mnaochukua nao kwa pamoja, baadhi yao wanakuwa si waaminifu, wanachukua hela alafu baadaye achia hayo madeni ya mikopo. Matokeo mnauza vitu vya mnakosa pamoja na tena, na ninarudia, lakini pia watu chochote kwa mtu kwenye serikali, na ndio maana kabla ya mkopo wanaomba barua tambulisho kwenye uongozi wa serikali ya mtaa. Umekwama, tunawaomba barua moja kwa moja malalamiko kwenye uongozi wetu wa serikali ya mtaa. Hii sisi wa mikopo tu tuweze kwa moja kwa zimepata. Jambo hili limeleta huzuni sana pia. Kama yule baba mmoja alikuwa yuko mnadani, kuto mke wake afika lilileta mbaya sana. Naomba tafadhali kwa ajili ya swala la ulinzi na usalama, wasije wakawa wanachukulia sheria mikononi, lakini na ninyi msije mkasema kuwa moja kwa moja kuwa sasa kama tafadhali watu wanalipa ile dhamana ulioweza kwa hiari yako, ibebe ile dhamana yako kuleta. Unaweza ukaenda ukasema mimi naomba mnipe wiki moja, nitakuwa nimeshapata fedha ya mkopo wangu, na wao watakubalia kuliko kuanza kukumana kuhusu swala la usalama. Naomba kila familia, wale watu ambao wale wapangaji wenu, wale wapangaji kazi gani, na pia tuwe kuwa wamefika wenu, waleteni kwenye ofisi yetu ya serikali za mitaa, lakini pia mwatambulishe kwa mabalozi wetu, ili walete zile barua tuwatambue na sisi tuwaweke kwenye daftari la kujua kuwa ni watu wema na wanafanya kazi halali. Mnapokuwa mna kwenye mitaa yetu, naomba sasa hilo liweze kuzingatiwa. Swala la usafi kusema swala la mazingira kuja kupiga faini sana wananchi wangu, sababu kile kipato kingekusaidia wewe mwenyewe. Itakuwa ni juma la usafi. Naomba palieni majani, limeni hayo majani yote, mkate yale mafensi ambayo yaachilia vya vibaka ili kutupa nafasi nzuri. Peaneni namba pia za jirani, mtu ni mwambie mwenzako kuna mazingira hizi ambazo zimeendelea za usiku. Naomba ndio wabati unapokuwa unalia, wakati mwingine wewe ukijifunika shuka gubigubi, yawezekana kuna wahalifu wananyatia na wanatumia nafasi hiyo. Anaangalia aliko vizuri, hatimaye yake yanakuwa mazuri.